God's missed call. What does it mean when God is silent? Ujambo mtazamaji na karibu katika ujumbe wa siku ya leo. Leo nimekuandalia ujumbe ambao nimeupatia kichwa God's missed call. What does it mean when God is silent? Naamini kwamba ujumbe huu utakuwa baraka kwako. Hivyo basi nakukaribisha tubarikiwe pamoja. Karibu.
Jina, jina, nilipendalo jina lako.
Unapopiga simu kwa mtu akose kuchukua, hiyo simu huwa inaenda ikiwa missed call. Na ukipiga missed call mingi, kwa kawaida watu wengi hawapendi. Imagine umefungua simu yako, umekuta missed call 100 kutoka kwa mtu mmoja. Watu wengi wakikuta kuna mtu mmoja aliwajaribu, akaona hauchukui akapiga tena, akaona hauchukui akapiga tena. Obviously, or in the most cases, utakuwa offended na watu wengi hukasirika. Hata wanaweza kupigia simu akuulize, kwa nini haungeona sichukui simu acha kunipigia? Sasa ninakuta umenipigia missed call 100 za nini? Si ungegojea? Huyo ni mwanadamu, akipata umemsumbua sana atakasirika. Lakini nimekuja nikuambie Mungu ni tofauti na mwanadamu. Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17 ya kwamba ombeni bila kukoma. Pray without ceasing. Nimekuja nikuambie wewe ambaye unaomba Mungu na unaona ya kwamba ni kama umeomba sana. Nataka nikuambie jambo la kwanza, wakati Mungu amenyamaza haimaanishi hasikii. In fact, the Bible says tuombe bila kukoma. Na maombi ikiwa ndiyo njia yetu ya kuwasiliana na Mungu, inamaanisha tuzidi kumuomba, yeye hatachoka. Yaani huyu Mungu anakuambia kama ni kupiga simu, anakuambia nipigie na usichoke, endelea kunipigia. Mimi nitakuta hizo missed call na nitarespond. That is God for you. So nataka nikuambie endelea kuomba, zidi kuomba. Kwa wakati wake Mungu atajibu maombi yako. Jambo la pili, je, Mungu wakati amenyamaza inamaanisha nini? Wakati mmoja Yesu Kristo akaambiwa Lazaro rafiki yake ni mgonjwa, na badala akimbie amuombee na ili asiendelee kuwa na ugonjwa ama hata asikufe, Yesu alitulia akakosa kurespond. Akafikishiwa habari akaambiwa Lazaro rafiki yako amekufa. Yesu hata hakukimbia aseme wo, amekufa, wacha nikimbie. Hapo ndio sasa alipanga vile ataenda. Maybe kwa protocol yake akawaambia kukiwa Monday akasema nipangieni Friday tutaenda kwa kina Lazaro, nimesikia amekufa. Yaani hakuwa na haraka. Na wakati alipofika dada ya Lazaro hata alikuwa anamuuliza, woi, rafiki yako si ungekuja hata mapema kabla hata hajaanza kunuka? Sababu sasa amekuwa mgonjwa, chapter ya ugonjwa ikaisha, ikafungwa, akakufa, ikaanza sasa chapter ya kuanza kunuka, na tayari amenuka, hata hakuna mtu anaweza taka kusongea akae karibu na yeye. Lakini Yesu hata kumwambia, oh, ananuka, nitafutieni mask. Hapana, alienda pale na akamuita Lazaro na Lazaro akaamka. Na hata anaporifaa kesi ya Lazaro, kufa kwa Lazaro, Yesu anasema Lazaro ni kulala amelala. So kwa Yesu hasikii harufu ya mtu amekufa, sababu mtu aliyelala akona harufu kweli? Hanuki. Mtu aliyekufa ndiye huwa ananuka. Lakini kwa Yesu statement yake anasema rafiki yangu Lazaro ni kulala amelala, twendeni tumuamshe. So unataka nikwambie, yawezekana Mungu anakaa kama amekawia, na kweli unaona hatua moja imepita, ulitarajia angekuja katika hiyo hatua ya kwanza, na sasa tuko katika hatua ya pili na hali imeanza kunuka. Na unajua hali ya kunuka ni kumaanisha iko na aibu, hata watu wameanza kukuondokea, wameanza kuondokea, sababu hakuna watu wanaweza taka kukaa katika hali iliyo na harufu mbaya. Nataka nikuambie, even when he is 4 days late, he is still on time. Na vile Mungu anavyotafsiri, Mungu anapoona kifo hatafsiri kifo. Yesu maana yeye ndiye uhai, maandiko yanasema yeye ndiye njia, ndiye kweli na uzima wa milele. Anapoona hali ambayo imekufa, huwa haoni hali imekufa, anaangalia Lazaro. Lazaro mtu ambaye amekufa, na hata evidence ya kufa ambayo ni kunuka ishampata, ananuka. Anaangalia anasema huyu ni kulala amelala. Kwa hivyo katika hali yako, Mungu anapoitazama anaona tofauti na wewe. Wewe unapoangalia unaona kufa, hii hali imekufa, hapa tumemalizana na hii shughuli. Lakini Mungu anapoiangalia anaona hali ambayo imelala, ambayo inafaa tu kuambiwa amuka. Na kwa hivyo Mungu kuwa kwamba hajaongea ama haonekani akifanya jambo lolote haimaanishi hayuko. Unajua wakubwa wa dunia hii wasipofanya kazi, tunasema hawa hawafanyi kazi, wanafaa waondolewe. Lakini Mungu hata wakati haongei bado ni Mungu na anafanya kazi. Wana wa Israeli wakaingia vita na Wafilisti. Kila mtu anajua hii habari kuhusu Wafilisti na Goliatho na wana wa Israeli. Na kwa siku nyingi wakawa wanapigana vita, na wale Wafilisti wakawa wanashtua Waisraeli, wanawakimbisha, wanawavukisha katika ng'ambo. Na ikawa ni kama Sauli na wana wa Israeli wameanza kuwa na uoga mwingi na kushindwa, je, hii vita tutashinda ama tutashindwa? Na kwa hizo siku zote walikuwa wanatarajia Mungu anaweza fanya muujiza na jambo fulani lifanyike. Akanyamaza, hakuongea na wao. Lakini wakati Mungu alikuja, alituma kijana mdogo anaitwa Daudi. Na hakuja kama ametumwa na Mungu, alikuja tu kama mtu anapitia, amekuja shughuli zingine za kuletea wale ndugu zake chakula. Lakini hapo hapo kumbe ni Mungu alikuwa ametuma msaada. Na msaada wako waweza kuja na njia ambayo ni rahisi sana kuliko vile ulitarajia. Wana wa Israeli wangefikiria ni taifa lingine litakuja na jeshi lao waweze kuwapatia backup na ili waweze kushinda hawa maadui zao. Lakini Mungu alituma kijana mdogo 12 15 years hapo, akakuja akaleta ushindi wao. Siku ya leo Mungu atakutumia hali ama mtu na ata orchestrate, atapanganisha vitu zifanye kazi, na kumbe ni yeye ameleta msaada wake. So wakati Mungu amenyamaza haimaanishi hayuko. Kuna mama mmoja amerekodiwa katika kitabu cha Luke 18 ambaye alikuwa anatafuta haki na akawa anaenda kwa kadhi ambaye ni jaji kila wakati, na alipoenda sana ilibidi atimiziwe haja za moyo wake. Maandiko yanasema yule jaji alikuwa ni mtu ambaye hakuwa anaogopa watu na hakuwa anaogopa Mungu. Hivyo basi hakuwa hata anaogopa huyu mama, lakini aliposumbuliwa na yule mama aliweza kutii amri na akampatia ombi lake. Mungu anataka uzidi kuongea na yeye na usichoke. Katika hii dunia biashara kubwa sana ya Mungu ni sisi, na hakuna wakati Mungu amewahi chokeshwa na sisi. Mara nyingi sisi ndio huwa tunachoka na Mungu. Naamini kwamba haikosi kuna kitu umeshika, na ukisahau na yote, kumbuka ya kwamba Mungu hahesabu missed call ambazo umempigia. Anataka umpigie hata akikuta 1000 missed calls from John, hana shida. Si kama mwanadamu ambaye ukimpigia missed call akute missed call kadhaa anakasirika, ama hata ana block namba yako, ama hata anazima simu yake. Huyu ni mwanadamu. Mungu anatuita tuendelee kumuita. We pray without ceasing day and night, na yeye atajibu kwa wakati wake. Naamini kwamba ujumbe huu umekuwa baraka kwako. Jina langu ni Pius Muiru Mwaura. Waweza kupata ujumbe huu na jumbe zingine kwa YouTube, Facebook ama TikTok. Jina ni Pius Muiru Mwaura. Pia iwapo ungependa kuwasiliana nasi, waweza kutumia nambari 0713 50 30 49. May God bless you. Shalom, shalom, shalom.
Wewe uwe huru na mateso, uwe